Meneja wa TARURA wilaya ya Kyerwa Yetron Mbasha amesema kuwa barabara hiyo imekuwa na umuhimu mkubwa, kwani baada ya kuanza utekelezaji wawekezaji wamejitokeza kujenga viwanda katika eneo hilo, serikali kujenga shule pamoja na wananchi kuboresha mazingira na maeneo yao ya makazi.
Barabara hii ni barabara ya Rubwera Sekondari. Iko katikati ya mji wa Rwenkorongo ambao ndio mji mkuu au makao makuu ya wilaya. Barabara hii ina umuhimu kama ifuatavyo. Barabara hii inasaidia shule yenyewe ambayo ni shule kubwa inayoibeba Kyerwa, lakini pia inasaidia wananchi mbalimbali waliojenga katika maeneo haya, lakini pia tunaona viwanda, imeunganisha viwanda. Kwa hiyo kwa kweli kabla ya hapa mji huu ulikuwa hauna ujenzi, wananchi walikuwa hawajajenga. Na hii barabara, baada ya hizi barabara za lami, tunaona sasa wananchi wamehamasika na wanajenga, mji unakuwa, kuna maeneo ya masoko huko katikati kama tulivyosema viwanda. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta bajeti yetu ya milioni 474 na 358 na imetosheleza kutengeneza barabara hii kilomita 1 kwa kiwango cha lami, na kwa sasa barabara imefikia asilimia 96, imebaki asilimia 4 tu ambayo ni ujenzi wa baadhi ya mitaro na kufagia lami ili tabaka la juu ili barabara iweze kutumika rasmi.
Tumewekewa lami, afadhali mtu hata kama unapita sehemu, hata kama unapita kule nyuma unaweza ukapita hapa ili kwa manufaa kwamba ngoja nipite sehemu kidogo iliyoko nzuri na mimi nisikie nisikie kwa upande wa barabara, nione kama nina mimi ninaweza nikahisi kwamba kwenye usafiri naweza nikawa vizuri.
Kwa kweli tunashukuru Mama Samia kutuwekea karami haka, lakini tunaomba tuongezee karami kengine, vumbi nyingi. Tunajua kali, vumbi nyingi, tunateseka kwa kweli, kwa sisi watembea kwa miguu ni vyombo vya moto, tunahangaika kwa kweli.
Akizungumza baada ya kutembelea mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava amesema kuwa ameridhishwa na utekelezaji wa mradi.
Baada ya kupokea taarifa utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa barabara ya kilomita 1 kwenda Rubwera ya sekondari, na baada ya hapo tumepitia mradi wenyewe, lakini pia tumepitia nyaraka, tumeona namna ambavyo wenzetu wanaendelea kutekeleza. Baada ya ukaguzi, tumeridhika kazi inaendelea kufanyika vizuri. Mwenge wa Uhuru hapo umetembea na kukagua, na umeridhika kazi hiyo imeendelea kuisimamia vizuri. Na baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Mradi huo ulianza kutekelezwa Septemba 15 mwaka 2023 ikiwa ni mwendelezo wa ujenzi wa barabara ya makao makuu ya wilaya ya Kyerwa kwa lengo la kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji. Nikiripoti kutoka kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani Kyerwa, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.